Anasema nukta ya tatu, ma jaa fi salawati almakhsusati fi layali shahri rajab wa khassatan salata raghaibi. Anaingia kwenye nukta nyingine ambayo itakuwa tukimaliza itakuwa tumefikia pazuri. Saa ngapi? Bado muda upo mwingi tu. Ma jaa fi salawati almakhsusa, yale yaliyokuja kuhusu swala maalumu, fi layali shahri rajabi, kuhusu usiku miusiku ya mwezi wa Rajab, wa khasatan salata raghaib, na hasa hasa swala ya raghaib. Khasatan salata arraghaib na kwa mansubu ala al-ikhtisas, mansubun ala al-ikhtisas bifi'lin mahdhufin taqdiruhu akhussu salata ar-raghaib. Sawa watu wa lugha. Taqaddama fima sabaqa aqwalu ahli al-ilmi. Kwa mlango huu nukta hii ya tatu inazungumzia baadhi ya swala zilizokuja zikahusishwa na mwezi wa Rajab, hasa hasa salatu raghaib. Je, kuna swala maalumu na hiyo raghaib imethibiti? Wanawachuoni wanaisemaje? Ndio nukta hii. Taqaddama fima sabaq, pametangulia kwa yale yaliyopita, aqwalu ahli ilmi, zimetangulia kwa yale yaliyopita kauli za wanawachuoni. Kwa itakuwa aqwalu ndio fa'il wa taqaddama. Taqaddama fima sabaqa, pametangulia kwa yale yaliyopita, aqwalu ahli ilmi, kauli za wanawachuoni, min annahu, kwamba hakika yake, lam yathbut, hapajathibiti, fi qiyami lailatin makhsusatin fihi, haijathibiti kuhusu kisimamo cha usiku maalum ndani yake mwezi huo wa Rajab, haijathibiti nini? Hadithun sahihun yasluh lilihtijaj, hadithi yoyote iliyo sahihi inayofaa kutolea hoja. Hayo ameshatangulia kwamba ndani ya mwezi wa Rajab hakuna kilichothibiti kilicho sahihi kuhusu kisimamo cha usiku maalumu. Hayo yashatangulia kule kwenye kauli ya al-Imam Ibn Hajar, kauli ya nani nyingine, Abu Ismail Al-Harawi Al-Hafidh na wengineo. Hakuna usiku maalum ndani ya mwezi wa Rajab ulioelezewa na hadithi sahihi inayofaa kutolea hoja. Waqad ishtaharat, anasema Sheikh, pamoja na kutangulia hayo, waqad ishtaharat, na kwa hakika imeshuhurika, imekuwa ni mashuhuri, imetangaa, min hadhihi salawati, miongoni mwa hizi swala zenye kusemwa, salatu raghaib ndio ambayo imeshuhurika, imekuwa ni mashuhuri, ndio fa'il qad ishtaharat. Waqad ishtaharat, na kwa hakika imekuwa ni mashuhuri, imetangaa kwa wingi, min hadhihi salawati, katika hizi swala zilizozushwa. Swala gani imekuwa mashuhuri? Salatu raghaib, swala inayoitwa raghaib. Waqad jaa fiha, na kwa hakika imekuja kuihusu swala hiyo hadithun mawdhu'un, hadithi iliyo maudhu' ndio iliyokuja kuizungumzia salatu raghaib na watu wakaiswali, lakini hadithi yake ni maudhu'un, kama tulivyotangulia kwenye maelezo na chuoni. Hadithi za milango hii ya Rajab imetakuwa ni dhaifu au maudhu'. Kwa kwenye upande wa swala ya raghaib imekuja hadithi maudhu', huwa nayo man sama yawm alkhamis, yeyote atakayefunga mchana wa alkhamis, awwala khamisin min rajabin, mchana wa mwanzo au alkhamisi ya mwanzo ya mwezi wa Rajab, akafunga mchana wake, thumma yusalli ma baina almaghrib wal isha 12 rak'atan, kisha akawa anaswali baina ya magharibi na isha. Itakuwa ni usiku wa Ijumaa sasa ushaanza. Alhamisi ukiswali baina magharibi na isha ni usiku wa Ijumaa umeanza, sawa? Atakayefunga mchana wa Alhamisi ya mwanzo wa Rajab kisha akaswali baina magharibi na isha 12 rak'atan, rakaa 12. Yaqra'u fi kulli rak'atin, akasoma ndani ya kila rakaa moja al-Fatihata, suratul Fatiha, wa suratul Qadri, na sura al-Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Akasoma sura hizo mbili thalatha marati, mara tatu, Fatiha mara tatu, suratul Qadri mara tatu. Wal Ikhlas, na akasoma suratul Ikhlas 12 marratan, mara 12. Hivyo hivyo akaisoma suratul Ikhlas mara 12. Wayusallimu baina kulli rak'atayn, na akawa anatoa salamu baina ya kila rakaa mbili. Anasali rakaa mbili anatoa salamu, rakaa mbili anatoa salamu. Thumma yusalli ala nabii 70 marra, kisha akamswalia mtume mara 70. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi tushamsema huyo, tushamtaja tarjama yake, Muhiddin huyo. Sasa al-Imam an-Nawawi kwenye hadithi hii inayozungumza salatu raghaib ana maneno, ni mwashuoni wa kishafi anayetegemewa, Sheikhul Islam. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fil Majmu' kwenye kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, asli ni kitabu cha al-Imam Shirazi. Al-Imam an-Nawawi naye akaja akatia mkono wake pale. Al-Imam an-Nawawi anasema hadhihi salatu, swala hii ipi hiyo? Salatu raghaib, sisinzie. Swala gani? Ar-raghaib. Hadhihi salatu, swala hii lam yusalliha an-nabiyyu, hajaiswali mtume, wala ahadun min as-sahaba, wala yoyote katika maswahaba, wala ahadun min al-a'immati al-arba'a, wala yoyote katika wale maimamu wanne wa fiqhi. Imam gani na gani? Al-Imamu Abu Hanifa swala hii hajaiswali wala haijui. Al-Imamu Malik swala hii hakuiswali wala haifahamu. Al-Imamu Ash-Shafi'i, shehe wa madhhabu ya miji yetu, hajaiswali wala haijui wala hajaisikia mpaka kafa. Vile vile Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal hawaijui. Sasa mimi Shafi'i, mbona waswali salatu raghaib? Huyo Shafi mwenyewe kaiswali wapi? Kwa Shafi mdomoni, lakini kwenye vitendo hakuna ushafi, ni usufi ndio unaofuatwa, sio ushafi. Anasema wahia bid'atun qabiha, na swala hiyo ni bid'a mbaya. Hatusemi sisi, wanasema nani? Al-Imamu An-Nawawi, wahia bid'atun qabihatun munkaratun ashadda al-inkari, ni bid'a mbaya yenye kupingwa, munkaratun, yenye kupingwa bid'a hiyo, ashadda al-inkari, tena ukubwa wa kupingwa, ashadda al-inkari, tena ukubwa wa kupingwa, ni kupingwa sana. Haikuacha swala hii, imepingwa, ni mbaya, tena munkaratun ashadda al-inkar, ni bid'a mbaya yenye kupingwa, kupingwa sana. Al-Imam An-Nawawi kisha anasema wahia, na swala hiyo. Tukishamaliza kusoma kipengele hichi, kuna maswali hapa tutoelekezea masufi. Wahia nayo mushtamilatun ala munkarati, na swala hiyo ni yenye kukusanya mambo mengi mabaya, munkarati, mambo mengi mabaya. Sasa nitaka niwaulize, kwenye hii salatu raghaib kuna lipi baya? Kwenye salatu raghaib kuna baya lipi? Tushaiona mtu atasimama Alhamisi ya mwanzo ya Rajab atafunga, magharibi yake ambayo imeingia Jumaa ataswali rakaa 12. Je, kuswali ni jambo baya? Si baya. Ndani ya rakaa hizo atasoma suratul Fatiha. Je, suratul Fatiha ni jambo baya? Kwa akili ya kawaida si baya. Atasoma suratul Qadri. Je, suratul Qadri ni jambo baya? Si baya. Atasoma Ikhlas. Ikhlas ni jambo zuri, ni Qur'ani hiyo. Lakini kwa nini al-Imamu An-Nawawi anasema wahia mushtamilatun ala munkarati, swala hiyo imekusanya mambo mengi mabaya. Yepi? Mbona hatuyaoni? Yako wapi hayo mabaya? Ikhlas ni jambo baya, Suratul Qadr jambo baya, Si baya, lakini unasema mushtamilatun ala almunkarat. Sasa maswali kama haya tuelekezea mfano wanaosoma hitima, wanaohitimisha. Ukuuliza mbona mwafanya hivyo, ni bidaa hiyo? Kwani kusoma Qur'ani ni jambo baya? Kumwombea dua maiti ni jambo baya? Kukusanyika pamoja tukapeana chakula ni jambo baya? Sasa maswali kama hayo muulize Imam Nawawi. Amesema salatu raghaibi ni katika imekusanya mambo mabaya. Sasa tumuulize Imam Nawawi, kusoma suratul Fatiha ni jambo baya? Kusoma Ikhlas ni jambo baya? Eti watuulize sisi wewe Imam Nawawi, wamuulize Imam Nawawi, sababu salatu raghaib ikasema imekusanya mambo mabaya, na sisi tuambia hitima ni mbaya. Sasa Qur'ani mbaya sio kuhitimisha, si mbaya. Huu mkusanyiko na mseto huu ndo mbaya. Qur'ani si mbaya, kupeana chakula si jambo baya, kuomba dua si jambo baya, vikiwa peke yake peke yake, kila mmoja kivyake. Ukiweka mseto sasa, ukaweka Qur'ani, dua, si kitu gani, mkakusanya kisha mkabandika jina khitma, huo ndo ubaya wake sasa ulipo. Mtume hakufanya hiyo khitma, sawa? Kwa Imam Nawawi anasema wa hiya mushtamilatun ala munkarati, swala hiyo imekusanya mambo mengi mabaya, lakini ukiangalia kwa jicho la kawaida hakuna ubaya. Basi hivyo hivyo katika bidaa zote ni mbaya, hata kama wenyewe watasema ni nzuri, lakini ni mbaya. Waqad sannafa alulamau kutuban fi inkariha wa dhammiha. An-Nawawi anasema na hakika wametunga wanawachuoni vitabu fi inkariha, kuipinga swala hiyo, wa dhammiha, na kuisema vibaya, kuitwaya, kuisema vibaya. Wanachuoni wametunga vitabu maalum katika kuipinga swala hiyo na kuisema vibaya, kuwa ni salatun bid'atu, swala hiyo ni bid'atun qabihatun munkaratun ashadda al-inkari mushtamilatun ala al-munkarat. Wamepinga wanachuoni akiwemo al-Imam an-Nawawi Sheikh al-Madhhab. Qala Ibn Hajar, mshafi mwingine huyo, mshafi mwingine huyo. Qala Ibn Hajar, ndio akasema au wote mawahabi hao. Imam Nawawi wahabi, Ibn Hajar, hakuna wahabi hapa, hapa ni mashafi tu ndio tunaowanukuu. Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala fi Tabyin al-Ajab, katika kitabu chake Tabyin al-Ajab, bima warada fi fadli Rajab, anasema wal ahadithu fi salati ar-raghaibi mawdu'atun la yajuzu al-amalu biha. Maneno mazuri mafupi ni msingi. Anasema na hadithi zote fi salati ar-raghaib, zenye kuhusu swala ya raghaib, mawdu'atun ni mawdu'i, la yajuzu al-amalu biha, haifai kuzifanyia kazi, kwa sababu hadithi maudhui haifanywi kazi, ni hadithi iliyoundwa na kutungwa na kutengenezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika maneno yake. Hadithi zote zilizokuja kuzungumzia salatu raghaib zote ni maudhu'atun la yajuzu al-amalu biha, haifai kuzifanyia kazi, kwa maana swala hiyo haifai kuswaliwa, ndio maana kutofanyia kazi. Qala Ibn Taymiyyah, amesema al-Imam Ibn Taymiyyah, huyu ni Wahabi, huyu ametangulia kabla Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab hajazaliwa wala hana nia kuzaliwa, huyu alitangulia. Sasa utaona hao akili zao mbovu kweli kweli. Huyu Ibn Taymiyyah nye muwahabi. Sasa muwahabi kivipi wakati yeye kazaliwa miaka mingi nyuma kabla Muhammad ibn Abdul Wahhab hajaja duniani, afu nawaambia yeye Wahabi? Wahabi kivipi? Si mmeelewa? Maana mawahabi labda alipoanza Sheikh Muhammad ibn Wahhab da'wa yake, hawalokuja mbele wote wakamfuata hawa mawahabi, sawa. Ibn Taymiyyah alitangulia kabla ya huyu, kisha waambia Ibn Taymiyyah Wahabi. Zote ni chuki, hawaangalii wanachokisema, ni chuki tu. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, insha'u salatin bi'adadin muqaddarin, kuanzisha swala kwa idadi ya rakaa zenye kukadiriwa, Insha'u salati, kuanzisha kuvumbua swala, biadadin muqaddari, kwa idadi ya rakaa zenye kukadiriwa kwamba idadi ya rakaa fulani, wa qira'atin muqaddaratin, na kisomo chenye kukadiriwa kwamba kitasomwa ndani ya rakaa hizo kisomo fulani, fi waktin muayyani, katika wakati wenye kuainishwa. Swala hiyo ambayo imebeba kisomo hicho tutaiswali kwenye wakati fulani. Tusalla jamaatan, ikawa swala hiyo inaswaliwa hali ya kuwa ni pamoja, watu wanakusanyika kwa pamoja. Ratibatan, hali ya kuwa ni yenye kupangiliwa. Kasalati raghaibi, kama vile swala ya raghaib, fi awwali rajabi, katika Rajabu ya mwanzo kabisa, wa nisfi Shaabana, na katika nusu ya Shaaban, wa lailati 27 min Rajabin, na katika usiku wa mwezi 27 Rajab, wa amthali dhalika, na mfano wa hayo. Fahadha ghairu mashru'in, jambo hili si lenye kuwekewa sheria, kwenye sheria halimo, biittifaqi a'immati almuslimin, kwa makubaliano ya maimamu wote wa Kiislamu. Nani huyo? Ibn Taymiyyah Al-Harrani, ambaye tumeona maneno Ibn Daqiq al-Eid jana kwamba zama nilipojikusanya na kuanza kuhudhuria kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, nimemkuta ni mtu ambaye elimu zote ziko mbele ya macho yake, anachukua anachokitaka, anawacha chingine. Kwa ushahidi wa nani? Ibn Daqiq, naye ni mshafi, anaelezea Ibn Taymiyyah zama alipoenda kwenye kikao chake cha ilmu alivyomkuta ni mtu amejaa ilmu. Sasa unajua ah, Ibn Taymiyyah yenyewe si mwana wa chuoni, itakuwa unamkanusha Ibn Daqiq sasa. Maana Ibn Daqiq ndo alosema elimu zote na fani zote ziko mbele yake anaposomesha Ibn Taymiyyah, anachukua na kuchagua anachokitaka. Ndo asema maneno haya, kuanzisha swala mkaiwekea idadi maalumu ya rakaa, ikawekewa kiwango maalumu cha kusoma, na ikawekewa muda maalumu kwamba huu ndio muda wake swala hiyo, ikiwa inaswaliwa kwa jamaa hali ya kuwa imepangiliwa, ni swala ratiba, kama vile swalatu raghaib inayoswaliwa mwanzo wa Rajab na kuswaliwa katika nisfu Shaaban na kuswaliwa katika tarehe 27 ya mwezi wa Rajab na mfano hayo. Fahadha ghairu mashru'in, jambo hili si lenye kuwekewa sheria, halihusiani na sheria, halimo kwa makubaliano na wanachuoni wote wa Kiislamu. Utakuta maneno yake kwenye majumua fatawa yake, namba hizo hapo zilizowekwa, juzuu ya pili kurasa ya pili, juzuu ya mwanzo kurasa 149 na juzuu ya 23 ukienda utakuta vile vile ukurasa 134 kwenye majumua fatawa Ibn Taymiyyah. Waqala fi mawdi'in akhara, na akasema Ibn Taymiyyah katika sehemu nyingine amesemaje? Salatu raghaibi la asla laha, salatu raghaib haina asili. Kiambo haina asili maana yake nini? Kwani asili ni nini kwenye hii dini? Asili ni alkitabu wa sunna. Ukiambiwa hili jambo la asla lahu, halina asili, maana yake halimo kwenye kitabu wala katika sunna. Sawa? Salatu raghaib la asla laha, swala ya raghaib haina asili, kwa maana haimo kwenye Qur'an wala kwenye sunna, haimo. Bali hiya muhdathatun, bali swala hiyo ni yenye kuzushwa. Fala tustahabbu, haipendezeshwi kuiswali, la jamaatan wala furada, si kwa jamaa wala mmoja mmoja, haipendezeshwi kwa sababu muhdatha ni swala iliyozushwa, la asla lahu. Sio ukasema labda kwa jamaa ndo haitakiwi, nitaswali nyumbani. La jamaata wala furada, si kwa jamaa wala mmoja mmoja nyumbani kwako pia haifai, kwa sababu haina asili. Na utapata katika Majmuu Fatawa juzuu ya 23 ukurasa 132. Waqala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim namkumbuka Shamsuddin, Waqala Ibn al-Qayyim, mwanafunzi Ibn Taymiyyah, wala si muwahabi, alitangulia miaka mingi nyuma huko. Amesema Ibn al-Qayyim, ndio yule tulisema Ibn Qayyim al-Jawziyya au Ibn al-Qayyim peke yake, rahimahullahu ta'ala, Fil Manari al-Munif, kwenye kitabu chake cha kurasa 59 anasema ahadithu salati raghaibi, hadithi za swala ya raghaib, kulluha kadhibun mukhtalaqun ala rasulillah, hadithi kuhusu swala ya raghaib zote ni uongo, ni uzushi aliozushiwa mjumbe wa Allah. Zote hizo kadhibu ni uongo, mukhtalaqun uliozushwa uongo huo, ala rasulillah, dhidi ya mjumbe wa Allah, kazushiwa. Mtume hakufundisha salatu raghaib, wala masahaba wake, wala wanafunzi wa masahaba, wala maimamu bora wale wanne wa fiki hawaijui swala hii. Imevumbuliwa na wachuoni wanasema baada ya miaka 400 kupita ndio ikaja kaanzishwa salatu arraghaib. Kwa maana wale maulama wote na Waislamu wote waliokuja kabla ya miaka 400 hawajui swala hiyo, wala hawakuisikia kabisa. Baada ya miaka 400 kama anavyosema Ibn Rajab kwenye Lataiful Maarif, baada ya miaka 400 ndio ikaanzisha swala hiyo. Kwa maana hao waliokuwa nyuma kuanzia 399 hawajui hii swala. Al-Imamu Shafi, Ahmad, Al-Imamu Malik, Al-Auza'i na wengineo hawaifahamu swala hii, na mapokezi yake ya hadithi yote ni uongo, mukhtalaqun, uongo uliozushwa ala rasulillahi, dhidi ya mjumbe wa Allah, kadhibun mukhtalaqun. Kwa itakuwa hadithi gani? Ni maudhu. Kwa sababu maudhu ni hadithi gani? Anasemaje al-Imamu al-Bayquni? Wal kadhibu al-mukhtalaqu al-masnu' ala an-nabi fadhalika al-mawdu'. Wal kadhibu al-mukhtalaqu al-masnu' ala an-nabi fadhalika al-mawdu'. Uongo uliovumbuliwa na kutengenezwa na kuundwa undwa hivi ukanasibishwa kwa mtume, fadhalika almawdu', hiyo ndio hadithi maudhu. Sasa kwenye Baiqunia huko amesema Imamu al-Baiquni. Hapa kuna maneno mazuri ya al-Imamu Ibn Rajab. Al-Imamu, muda wetu bado upo mwingi mashallah, hata saa 3 haijafika, ndo kwanza kasoro dakika moja. Sasa mimi ndo kwanza nafungua kitabu sasa. Hichi kitabu ni Lataiful Maarif cha Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali. Ana maneno mazuri hapa, tabini yasome tu kwa ajili ya faida kabla sijaingia nukta namba 4. Sababu namba 4 tuisoma pia. Hivi mkikaa mjue namba 4 tuisoma. Al-Imam Ibn Rajab anasema katika Lataiful Maarif, naanza mwanzo maneno yake, anasema alipokuwa akizungumzia msimu wa mwezi wa Rajab, kwa sababu kitabu hiki kimezungumzia miezi 12 ya Kiislamu katika upande wa yale yaliyothibiti na yaliyozushwa kila mwezi, nini kimethibiti, nini kimezushwa. Alipofika kwenye mwezi wa Rajab, katika upande wa yale yaliyozushwa kwenye upande wa swala, akasema fa amma salatu, ama swala, falam yasiha fi shahri rajabin salatun makhsusatun takhtassu bihi, hapajasihi katika mwezi wa Rajab swala maalumu inayohusu mwezi huo wa Rajabu. Wal ahadithu almarwiyatu fi fadli salati arraghaibi, na hadithi zilizopokelewa kuhusu fadhila za swala ya raghaib fi awwali lailati jum'ati, katika Ijumaa ya usiku wa Ijumaa ya mwanzo, min shahri Rajabi, ndani ya mwezi wa Rajab, kadhibun wa batilun la tasihu. Hadithi hizo zilizokuja mapokezi kwamba salatu raghaib ipo usiku wa mwanzo wa Rajab, katika Ijumaa ya mwanzo usiku wake, hadithi hizo zote ni kadhibu, ni uongo, wa batil, na ni jambo la batili, la tasihu, hazijasihi kwa mtume. Wa hadhihi salatu bid'atun inda jumhuri ulama, na swala hii ni uzushi mbele za wengi katika wanachuoni. Wa mimman dhakara dhalika, na miongoni mwa wale waliolitaja hilo, min a'yani ulamai almutaakhirin, katika wale mmoja mmoja wanawachuoni waliokuja baadaye, Min alhuffadhi, katika wale alhuffadh, Abu Ismail al-Ansari wa Abu Bakar as-Sam'ani wa Abu al-Fadl ibn Nasir wa Abu al-Faraj ibn al-Jawzi wa ghayruhum, na wengineo. Kisha akasema wa innama, na hapa ndo mahalu shahidi sasa, na hakika si vyengine, lam yadhkuruha almutaqaddimun, hawakuitaja swala hiyo wale watangulizi, liannaha uhdithat ba'dahum, kwa sababu ilizushwa baada ya wao kufa. Sasa wataitaja vipi? Wao washakufa, jambo likazuka la salatu raghaib, kisha wasema hata watangulizi walitaja. Nani katika watangulizi walitaja? Salafi nani kataja? Kwa sababu imekuja baada ya wao kufa, ni jambo limezushwa. Liannaha, kwa sababu swala hiyo uhdithat ba'dahum, imezushwa baada ya wao kufa. Kina Imamu Shafi washakufa, ndio ikaja salatu raghaib. Wa awwal ma dhaharat ba'da 400, na mwanzo wa kudhihiri kwake swala hii baada ya miaka 400. Miaka 400 maimamu wengi washakufa, ndio ikaja ikadhihiri swala hii. Falidhalika, na kwa ajili hiyo basi, lam ya'rifuha almutaqaddimun, hawakuifahamu wale waliotangulia, walam yatakallamu fiha, wala hawajaisema, hawajazungumza kabisa. Sije ukasema tuletee kauli ya Imam Shafi, wapi ameipinga swala ya raghaib? Takuwa wewe huna akili timamu, kwa sababu swala hii inakuja na kuzushwa, Imam Shafi ashakufa. Tuletee kauli ya Imam Malik, ameipinga wapi? Ukapimwa akili wewe. Kwa nini? Kwa sababu swala hii imevumbuliwa na kuzushwa, hao wote washafariki, haikuwepo. Sasa wataisemaje wakati haipo? Wao walivisema vitu vilivyokuwepo, na swala hii imezushwa baadaye. Kwa hawakuisema kwa sababu haikuwepo. Uhdithat ba'dahu, ilizushwa baada yao.